Ureno. Anasema yule dada alichokuwa anakifanya, alikuwa anapanda mbegu bila kujua kwamba miaka 20 mbele alikuwa anawahudumia watu fulani ambao watakuja kuwa mastaa wakubwa sana duniani. Lakini alikuwa anafanya kwa moyo, alikuwa anafanya kwa kujitoa tu. Anasema wale vijana kila jioni walikuwa wanapita mlango wa nyuma kwenye hiyo mgahawa wanaenda kuomba chakula, na yule dada alikuwa tayari amefanya nini, amewaandalia. Tunafahamu kuna watu ambao wapo saizi wanafanya kazi kwenye migahawa, lakini kuna watu wana njaa, watu bora wakatupe kile chakula kuliko kuwapa watu wenye shida ya chakula. Kila Cristiano Ronaldo leo ni tajiri sana, ni tajiri, ni saizi ni milionea ulimwenguni kwa sababu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo unaona watu ambao walikuwa wanateseka kupata hata chakula tu cha jioni, cha mchana walikuwa hawana, lakini leo ni mtu ambaye anamiliki mamilioni ya pesa. Hapa nataka niongelee, nataka sitaki kuongelea sana utajiri wa Cristiano Ronaldo, nataka niongelee kumbuka mashujaa wako. Kwa hiyo Cristiano Ronaldo alikuwa muda mrefu anawatafuta wadada kwamba natamani niwaone hao, niwaone watu. Kwa hiyo alipokuwa anahojiwa na yule mtangazaji ambaye ana channel kubwa ya kufanya matangazo sehemu mbalimbali, alimwambia kwamba kama unaweza wewe, naomba nisaidie. Mimi nimejaribu kutumia watu mbalimbali Ureno wapi, sijapata huo msaada. Ningewapata ningeweza hata kuwashukuru kwa kile kitu ambacho kikubwa walitupatia kipindi kile. Na yule mtangazaji aliingiwa na huruma yale maneno ya kumsikia Cristiano Ronaldo, na aliamua.